Shosti Tusemezane.
Okay, check. Kuna watu jamani, tunaonekanaga wadogo tu maisha yote, yani tunaonekana very young, tunaonekana tumejipata, tunaonekana tunaishi ndoto zetu na kadhalika. Mimi naomba niongelee upande wangu mimi sasa. Tunaonekana hivyo kwa sababu sio kwamba tumefanikiwa, hapana, lakini kuna tulivyofanikiwa na kuna tulivyofeli, lakini tofauti ni cherish vitu. Kuna watu wana mafanikio makubwa and they have hawaridhiki, hawacherish, wanazidi kuyatafuta makubwa zaidi. Alafu kuna wale ambao sasa kina sisi vi steps vidogo sana, we cherish it sana, na kwa sababu we cherish sana, ikija kwa mtu mwingine anaona yule dada jamani amejipata, hey. Yani namwambia, yani ana mabiashara yake, ana sijui nini nini zake. Muda mwingine it's just cherish. Na kwa nini we cherish? Kwa sababu tulipotoka mpaka tulipofika hapo, sisi kwetu ni steps kubwa sana. Mfano, nilipotoka nilikuwa siwezi ku aim 300,000, lakini sasa hivi nina aim 300,000. You understand? Inamaanisha wewe 300,000 inaweza ikawa ni hela ndogo sana, lakini mimi ile step ni kubwa sana. Umeelewa? Inaweza ikawa wewe labda kwenda sehemu kula kwako labda ukatoa labda 40K ni hela ndogo sana, lakini mtu mwingine hiyo 40K ni kubwa sana. You understand? Kwa hiyo muda mwingine tunaonekana tumejipata, tunaonekana tumefanikiwa kwa sababu we cherish the steps. Na tuna cherish steps kwa sababu goals zetu labda ni kubwa sana, kwa zile steps ndogo ndogo zile tukizikusanya sisi tunaona tumefanikiwa sana. Na pia tuna cherish steps kwa sababu hakuna namna, yani ni lazima tu cherish, yani hakuna namna nyingine, ni lazima tu cherish hizo steps yani, kwa sababu ili kuwa inspire watu wengine, ili kuwafanya watu wengine waone mambo yanawezekana, ili tuwe na nini tunasema, ili tu motivate watu wengine. So sometimes when somebody cherish the steps, they are not success. No, kuna hatua nyingi sana zimevutwa mpaka ile moja kubwa unayoiona. So hata wewe you can cherish it. Just say congratulations to yourself. Just cherish. If you feel like I want to share with the world, share with them. Lakini it's not because unajitamba, it's because kuna mtu mwingine naye atakuwa anakuwa inspired na hicho ulichokifanya. Kuna mtu mwingine naye atakuwa inspired kwa steps ulizopiga, naye utamfanya afikirie, ah, kama yule dada ameweza kufanya, ah, kama yule kaka ameweza kufanya, ah, kama yule mtu fulani ameweza kufanya, na mimi ninaweza kufanya. Lakini sasa tusicherish kwa uongo. Kuna watu wengine nakwambia sasa wanafanya mambo yanakuwa woo, of which real world haiko hivyo. So we better cherish sometimes for our own sake na sometimes for the people who are looking at us and get inspired to do that.